ZUCHU anajibebisha ili aonekane anafanya vizuri. Mbosso ni msanii ambaye amekuja akiwa na nyota yake, si kwamba ameinuliwa pale. Ingekuwa wana uwezo wa kuinua wasanii, basi huyo Lavalava angekuwa yuko juu. Umeona bana? Kwa mtu huwa anajinyanyua kutokana na uwezo wake wa kuimba na uzuri wake na kujituma kwake. Mbosso ni msanii mzuri, mimi namkubali toka huko alipokuwa kwa Said Fella. Mbosso alikuwa ni msanii mzuri sana na anajibeba. Na nahofia kwa jinsi Mbosso anavyoimba, Dynamo asije akamfanyia roho mbaya, kwa sababu Dynamo hapendi kuzidiwa. Na ndio maana umeona Dynamo sasa hivi ameamua kuhamia kwa ZUCHU tu, achukua asilimia 60 na utamu anakula. Hana kingine, anachukua asilimia 60 na utamu anakula. Mimi namuonea huruma sana ZUCHU. Anatoa zaidi ya wasanii wengine wanavyovitoa. Sasa sijui ni kila msanii ambaye yuko pale huwa anatoa na utamu, sijui kusema kweli. Umeona, kwa sababu inasikitisha sana. Kwa sababu unapokula utamu wa mtoto wa kike na asilimia 60 unakula, hapo unafanya upendeleo. Mbona wengine wanachukua asilimia 60 tu alafu utamu wao ule utamu wao? Au pia tujue na wale pia wanatoa utamu.
Okay. Wao hawajawahi kutangaza mahusiano yao hadharani, labda ile wanafanya tu wanafanya show off kwa sababu ni msanii na bosi wake.
Yaani ya kukumbatiana hivi, kuna ukaribu wote wa mtoto wa kike na kiume ambao sio mtu na kaka yake wakawa na mahusiano kama hayo? Kwanza ni haramu. Hata mtume alikataza kwamba mtu ambaye si maharimu wako, si mtu wa ndugu yako, si dada yako au si kaka yako, usiwe naye karibu, kwa sababu kuna zile hisia za kibinadamu, zina hisia za kiume na za kike, lazima kuna jambo litatokea. Sasa wale ndio wao hivyo wamekuwa mitume kwamba wamehifadhiwa wale, hawana matamanio.
Labda tuna
ZUCHU mwenyewe anatamani kujibebisha kwa hiyo Dynamo. Dynamo mwenyewe anatamani kujibebisha kwa ZUCHU ili apande. Ili ZUCHU ambebe. Kwa hiyo hamna kitu kingine, asiyejua hilo atakuwa hana uelewa mzuri. Unaona? Muhimu tunachotaka kusema hivi, Harmonize bwana mambo yake ni mazuri. Harmonize ni msanii ambaye ana maisha mazuri. Harmonize ni msanii ambaye anaimba vizuri. Harmonize ni msanii ambaye ana nyimbo nzuri. Harmonize ni msanii ambaye ana mwanamke mzuri, mwanamke ambaye ameumbika, mwanamke ambaye amevimba vimba huku nyuma. Harmonize ndio msanii pekee ambaye ana mtoto wa kike, ana binti mrembo mzuri, Paula. Nani mwingine ana mtoto mrembo kama Paula katika wasanii wa Bongo? Niambie, Dynamo ana binti anaitwa Paula? Ana binti mrembo kama Paula?
Ustazi, unamkabidhi Paula kwa Harmonize?
Sio kumkabidhi. Mimi siwezi kumkabidhi Harmonize binti, aliyemkabidhi ni mama yake. Ndio amemkabidhi, mimi ni mke wa Harmonize na wewe ni binti wa Harmonize. Kwa Harmonize ana binti mrembo aitwa Paula. Aniambie Dynamo ana mrembo gani, ana mtoto gani wa kike mzuri kama Paula?
Naye yule mkubwa mkubwa yule.
Nani? Yule mwenye mapengo? Thubutu. Binti ana mapengo akiwa mtoto mdogo. Binti kashaanza kwa wewe acha bwana. Harmonize ndio kiboko yao bwana. Harmonize ni kiboko.
Ni kitu gani kikubwa ambacho kinakuvutia kabisa kwa Harmonize? Unaona kweli kwa wasanii labda wa sasa kama wanaiga mfano waige kwa Harmonize.
Harmonize ni mkweli. Harmonize hafeki maisha. Harmonize yuko real. Mimi, kwa sababu ya ule ukweli wake. Na mimi ndio OJ Facts. Nikampenda kwa hilo Harmonize.
Okay, na labda kuna vitu gani Mondi anavifanya, kwa sababu kwa tukiangalia icon wa muziki bado tutarudi kwa Mondi, lakini kuna vitu gani anafanya unaona labda akirekebisha hiki hata mimi ustazi naweza kawa shabiki wake.
Awe mkweli tu, asifeki maisha, awapende wasanii wenzake, asiwafanyie chuki, asijikweze kujiona yeye ndio msanii mkubwa sana kuliko wasanii wengine, na asijifanye kwamba bila yeye Bongo Flava isingekuwepo. Hilo tu, akiacha hayo mimi nitampenda.
Kuna vitu gani fake vya Diamond ambavyo wewe ukiangalia unaona hivi fake?
Wewe uyaoni? Uyaoni wewe?
Siwezi kuthibitisha kipi pale si fake.
Ile bajaji, kuna ile bajaji alilochukua akaenda akalitengeneza, akaweka mapanga juu, akaweka limkia la helikopta, akaweka mavyuma chini, akasema nimenunua helikopta. Uone kama ni fake hiyo?
Ni bajaji.
Hivi kumbe wewe hujui?
Unaona ndege mwewe anapaa yule.
Ai, ndio imetengenezwa mambo kule garage. Umeona? Imewekwa limkia la helikopta, mavyuma yale kusimamia chini na mapanga yale, basi ishakuwa helikopta. Kununua helikopta mchezo kwa maisha yake.
Naambiwa mamilioni yametoka pale. B.
Mwongo bwana, mtoto yule mwongo.
Mwongo sana yule mtoto. Mimi namchukia kwa uongo wake tu sana. Namchukia sana kwa uongo. Akibadilika kusema kweli mimi nitampenda, lakini kwa yule kubadilika thubutu hatoweza. Hatoweza kubadilika hata siku moja.
Okay. Bado tunaona kwenye upande wa matamasha, yeye mwenyewe saizi yupo ndani sana. For uzinduzi wa ile EP yake umeenda mpaka nchi za nje na tunaona vitu vinafanyika. Alafu kuna kweli kuna fake hapo sasa.
Vitu gani vinafanyika?
Show zile alizofanya nchi ya nchi. Na
Ulishaenda live ukaona show zake? Mimi na watu wako nje wanaishi Ulaya wananipa information zake. Akienda kufanya show Marekani ni grocery, sio klabu ama kwenye sehemu kubwa, ni grocery. Grocery za Marekani. Nikijiba tu kidogo kidogo hivi watu wanakusanyika pale wanafanya show. Anapiga picha niko Marekani. Hiyo ndio show unasema show. Hebu angalia show za Harmonize au za kina Burna Boy, za kina Wizkid. Akifanya show wazungu wamejaa, watu wamefula. Hebu tembelea Instagram ya Burna Boy utajua show bro. Utaona kweli huyu jamani, hizi ndio show tunazotaka. Lakini ana feki. Ana feki. Yaani yule kama Burna Boy anaitwa na mapromota wa Ulaya, wa Marekani wenyewe, kama ni wazungu wanamchukua Burna Boy Afrika wanafanya show Ulaya. Wakina Wizkid wanaofanya show Arena wamechukua mapromota wa Uingereza, wazungu wanaoishi London. Sio promoter anajiita promoter ni Mtanzania anaishi Marekani, anaenda kuomba kijigrocery nini Dynamo akafanya show pale. Si kuna promoter anakuja anajitangaza mimi ni promoter, mimi ndo nampeleka Dynamo Marekani, Mtanzania. Ina maana hajulikani kule Marekani, wanamjua Watanzania wanaishi Marekani. Umeona? Mimi kuna rafiki yangu mmoja shehe kumuuliza hivi, Dynamo akija huko unaenda kuona show yake? Sema sijawahi. Sijawahi. Na akiangalia interview hii atajua inamkusudia yeye. Kwamba nilimuuliza Dynamo huwa akija huko waenda, akaniambia mimi sijawahi kwenda na hata hatukuonana. Na alikuja kufanya show jimbo ambalo naloishi, lakini sikwenda. Hawana time naye, nani akupoteza muda kwenda kumwangalia Dynamo bana? Kule kuna wasanii, kuna PDD, kuna wakina nani, eh? Watu wa wasanii wakubwa duniani wanajulikana, si ache kwa aende kamwone Dynamo. Dynamo nani?
Watu wanasema kwa level ya nchi yetu, kwa msanii mwenye mashabiki wengi nje, Diamond anaongoza, lakini labda hajawafikia wakina Burna Boy na kina Wizkid, lakini kwa level ya nchi yetu.
Kwa level ya nchi yetu anayekudanganya nani?
Watu wenyewe wanavyosema, yani hawa watu wa mitandao wanachosema wao kwamba kwa sababu wanaangalia zile shows zinavyopostiwa za Diamond. Diamond anaposti kwenye page yake, wanaona yeye ndo ana mashabiki wengi kuliko wasanii wengine wa hapa Tanzania.
Ndivyo mnavyoona nyinyi ndio mnavyoona, kwa sababu alafu pia tukisema kwa sababu Dynamo ameanza muda mrefu. Na akina Harmonize wamepitia pale kwa Dynamo. Wakina Rayvanny wamepitia pale kwa Dynamo. Hebu tuwape muda akina Harmonize, hata bila kuwapa muda tu. Wakina Harmonize sasa hivi wameshavuka hiyo hatua. Wana mashabiki wengi sana. Kwa sababu Harmonize alivyoondoka ameondoka na mashabiki wengi. Rayvanny alivyoondoka ameondoka na mashabiki wengi. Bado ana mashabiki wale wale. Sasa ikiwa ni show zile alizokuwa na posti, inawezekana ni show zile ambazo na posti bado yuko na kina Rayvanny. Kwa mashabiki wa Rayvanny wako kule kule kwake. Lakini akiondoka anaondoka nao. Kwa hana mashabiki sasa hivi, yani yule jamaa hana mashabiki.
Okay, Ustazi, tuame hapo kidogo. Kuna sasa hivi kuna vitu vipya kwenye mziki. Kitu kipya kinaitwa machawa. Hebu tuzungumzie kidogo hapa.
Chawa ni nini kwani? Chawa mimi najua ni mdudu ambaye huwa anatembea kichwani ama kwenye nguo anaumuuma, anamng'ata mtu. Huyo ndio chawa. Yaani anamdhuru mtu anayetembea naye. Chawa manake chawa. Chawa ni yule ambaye huwa hanamdhuru ambaye yuko kwa anayetembea na anayetembea. Kama akiwa kichwani kwako anakudhuru wewe. Kama chawa yuko kwenye nguo yako anakudhuru wewe. Huyo ndio chawa nayemjua mimi. Kwa hakuna chawa mwenye kunufaisha, ila chawa yoyote ndio anadhuru. Umeona? Ikiwa kama kuna machawa kweli wapo, kuna watu wana machawa, basi wanamdhuru yule mtu wake.
Tunaona kuna watu kama akina Mwijaku, yeye anahamahama, yupo huku yupo huko. Tunakuja kukutana na mtu kama Baba Levo. Baba Levo anasema kabisa mimi ni chawa Pro Max wa Diamond Platnumz. Wana impact fulani kwenye mziki wetu wa sasa.
Kwa hilo mimi no comment.
Hutaki kutoa comment. Lakini unaonaje vipi msanii akiwa na machawa? Tukiacha hao ambao wapo, lakini vipi kwa msanii? Hata kwa mfano leo msanii anakuja naomba Ostaz ni manage, lakini anahitaji niwe na machawa.
No comment. Yaani hapa niulize swali linalomhusu Dynamo kujibu.